Nyama sana man, my brother Country Wizzy Gaddafi.
What's poppin'?
Man, long time my brother not see you, man.
Yeah, man, long time. I'm happy to see you, man.
Hope to see you too, man.
Yeah, believe that.
Yeah, man.
Mm-hmm.
It's been an honor. Yani kiukweli it's a dream come true. Mimi nakukubali Country.
I appreciate it.
Ah, hapana kwa kweli.
Thank you. Thank you so much.
Unakubali zaidi kitu gani kwa Country?
Everything.
Ah.
Yani everything, yani lifestyle anaishi umeona lini Country Wizzy anatuonyesha baby wake kwenye mtandao?
Never.
Ah.
It's a mystery, yo.
Ajai.
Everything yani. Uko poa lakini you look good and classy.
I'm very fine. Thank you. Thank you. Thank you. It's a lifestyle.
Muulize basi baby wake yuko wapi? Ni Mnyamwezi au ni wapi?
Si bado baadaye, yani hilo ni baadaye. I was leaving it for later. Just wait, eh.
Si ndio? Noma sana man. All right, the joint disturbing.
Yes, sir.
MT huyo hapa.
Yes, sir.
Man, SA finest ni kati ya rappers ambao kiukweli, yani new generation ya Africa, nikizungumzia kina Nasty C,
Mm-hmm.
Yeah.
Yeah.
nikizungumzia kina Aris, I know you know that.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Yeah man, unazungumzia Ambitions Entertainment, umesoma ndo MTE, yani their president kafanya watu wamekuwa pale na vitu kama hivyo,
Mm-hmm. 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 Yeah. I don't know, my father generation yao huko pia.
Yeah.
si ndio umesoma?
Yes, sir.
So a father of generation ya new generation in South Africa na Bongo, mashuti yamekuwa ni makubwa sana Country, aiming to
Yeah. Yeah. Mm-hmm. Kwenye kukua kwa sababu nimeshakuwa mkubwa, nimeshakuwa mkali kila siku na sihitaji sana kupata sifa ile ile nikiwa pale pale.
yeah.
Yani kama nimeweza kuleta ugali leo, kesho nikileta ugali sitosifiwa, nitaambiwa tumetaka tu kula, lakini nikileta ubwabwa, yeah, tutakuwa tunachekelea sana.
Si ndio? Yeah.
Kwa hiyo I'm trying to be different like, in that way. Like nataka nini international because you can see I'm the full package of international act.
Yeah.
You understand?
Believe that, man.
Kwa hiyo nimewekeza muda wangu mwingi sana sasa hivi kwenye collabos za nje
Yeah.
Yeah.
Okay.
na wasanii wengi wa nje na ambazo tayari nimeshazifanya ni nyingi sana. So this was just a start, lakini pia kwa ukubwa hii ngoma tunapenda tu kuwapa exclusive kwamba tunafanya tour ya E Alright ambapo MT anakuja Tanzania.
Okay.
Wow.
All right, so exclusive.
Yeah, nitafanya show yangu. Yeah, nitafanya show yangu.
Yo, Ben. Yeah.
Sijafanya show kwa muda mrefu sana. Yeah, na especially nikiwa kama mimi mwenyewe na I'm in the game for like miaka 13 sasa.
Believe. Kabisa.
Whoa! It's a long time.
Yeah, it's 13 years now.
Yeah.
Yeah, so I deserve to have a big show for myself na watu ambao wamekuwa nyuma yangu for all this time.
Yeah, man.
Lakini MT will be the part of it na atakuja kwa sababu pia tunaendelea kufanya kazi kwa pamoja kama family.
Yeah.
Sasa hivi tushakuwa kama family.
Yeah.
Tunaongea naye pia, anazindua albamu yake South Africa, nitakuwepo pia kwenye uzinduzi wake. So it's a big combo.
Okay. Kwani when it's your birthday, man?
November.
November.
Yeah.
Okay, so itakuwa ni time ya birthday yako, utaratibu wako kama kawaida kwenda kula South Africa au itakuwa ni route nyingine?
No, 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 no. No, ni hapa hapa naongelea mwezi ujao.
Okay.
Yeah, mwezi ujao mwishoni au baada mwezi wa 8 au mwezi wa 7 mwishoni, yeah.
Yeah. Kwani unajua kama Country Boy kila birthday yake ikifika anaenda ku celebrate South Africa no matter what.
Yeah.
Yeah.
Yani lazima iko hivyo.
Yeah.
Kwa muda gani toka birthday yako ya mwaka gani umekuwa ukicelebrate South Africa?
Tangu 2016.
Ooh, that's a long time.
Kila mwaka.
Yeah, kila mwaka.
Ooh.
Yeah.
Yeah.
Why? Kuna sababu ambayo wewe unahisi kabisa kwamba mimi naenda ku celebrate South kwa sababu hichi na hichi na hichi na hichi. Why South Africa?
Why not Nigeria?
Okay, kila mtu anaishi kwa vile ambavyo anapenda. Na ukienda sehemu, mimi cha kwanza naangalia freedom yangu. Like ninavyolipa hela yangu ya ndege, nataka na kwenda kule iwe ni all access, whatever I want I get it.
Yeah. Okay.
So kuna nchi nyingine zina limitations. You understand? Kuna vitu vingine upati.
Yeah.
Nakuelewa.
Unaelewa bwana?
Nakuelewa.
Unaweza tu kama bwana vigumu sana kupata.
Eh, nakuelewa.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo, you know.
Yeah, I got you.
Mm-hmm.
Don't worry.
Umemwelewa?
I've been in the South, so I got you.
Wiz Khalifa. Yes, sir.
You know what I mean? No, no masana man.
How do you feel being the GOAT kwa sasa hivi, greatest of all the time?
Yeah. So wewe umembariki hiyo.
Yani hiyo ipo every day, all day.
Thank you.
Niambie nani GOAT mwingine wa this era?
Ah, you tell me.
Yes, man. Yani ni sawasawa na Kendrick Lamar, ni sawasawa na mtu kama T.I., ni greatest of all the time, ni GOAT.
Okay.
Sasa kwako Country, how do you feel being the GOAT?
Yes, sir. Yeah.
Kwa sababu sio mimi tu nasema hivyo.
Yeah.
Actually nishawahi kupiga story na MT. I think kabla hata hajatoa ngoma na Country, right?
Okay. Country. Yeah.
Yeah.
Nikamuuliza wasanii gani kutokea Tanzania wanaofanya hip hop ambao unawajua? Sio tu kuwakubali, kuwajua.
Yeah. Unawajua, yeah.
Sio umeelewa? Akamtaja Country Boy. Sio umeelewa? Ndio alikuwa ni the only artist kutokea Tanzania.
Okay.
So how do you feel being the GOAT wa nchi yetu sasa hivi una represent huko nje?
I feel proud because nimekuwa nilikuwa na ndoto hiyo. Yaani cha kwanza nilikuwa naamini kwamba ili ukiwa a god, uwe legend,
Yeah.
Yeah.
it's not about kufanya mziki tu. Like you need to be perfect in anyhow. Like uongelewe mtaani, wachukue watu, utengeneze vizazi.
Ambavyo vitaweza ku reflect wewe na maisha yako ya kila
Yes.
Yeah.
siku, you understand? Angalia watu wote ambao wameweza kuleta mapinduzi na kuwa ambao tunawakumbuka wote ni
Legacy.
Yes, yeah.
wameacha vizazi vingi sana ambavyo
Yeah.
Yeah.
tunavikumbuka kila siku. Kwa hiyo kwangu mimi it was a dream na nilifanya kwa love, na nadhani iko kitu ndo ambacho kimenifanya niweze kuwa leo hii ambavyo nilivyo, lakini pia it's like I'm doing it for lifestyle.
Yeah.
Sifanyi kwa ku brag. I don't brag
Yeah.
That's you, yani.
actually, you understand? Yani mimi ninachofanya ni mimi.
Yeah. Yeah.
Whatever I'm doing, nikiwa pale nitashukuru, nikiwa hapa nitashukuru. Mwingine anaweza kusema tu, "Ah, Country bwana, ah, rapper fulani tu," lakini nilikuwa naamini kwamba nachoambiwa nita learn na nita approve hawa watu. Kwa hiyo I've been in the game for like doing it for passion.
Yeah.
That's why
Yeah.
Yeah.
vitu vyote vina flow na havinishtui. Yani siamini kwamba, yeah, yani havinishtui sababu ningekuwa nashtuka ningekuwa nina mawenge
I like that I finished too. Yeah.
Nilikuwa
sana.
Sindio?
nashtuka.
Yeah, watu wana
Yeah.
Yeah.
mawenge sana. Unajua fame ni kitu cha ajabu sana.
Yeah, man.
Yeah, fame inaweza kukubadilisha akili, inaweza kukubadilisha afya pia, ukawa
Speaking of exactly.
You haven't changed kabisa, Country.
unakuwa watu wengi because napenda kwanza afya yangu.
Wala hata sijai kuona shutuma zako kwamba sijui Country amekutwa sehemu fulani huko, sijui amedondoka.
I don't do that because I don't do that.
Kuna wiki 3 kama sio mwezi umepita, Apple Bokar alikuwa amekaa Vince on the Beat, official producer wa Khaligraph Jones, ambaye amefanya naye pia No Interlude na nadhani kazi nyingine pia kibao uko nazo naye ndani.
Yeah.
Alisema kwa mtu ambaye yeye godfather wake of course ni Rabbit Sungura, King Kaka. Akasema kwa mtu mwingine ambaye anaweza kumfananisha na King Kaka kwa Tanzania ni Country, the way unavyoishi na watu, the way ambavyo umecontribute kwenye industry na vitu kama hivyo.
Ni Country. Yeah.
So na kuelewa ukisema you do you, unanielewa, au ufanye kwa sababu tu eti unataka ufanye kitu fulani na vitu kama hivyo.
Exactly, bro. Yeah.
Yes, lakini pia hapo hapo Tony, issue ya muhimu tumeona juzi kati J. Cole alikuwa na tamasha lake la Dreamville Festival. Hii kitu hatujaiona bado Africa, naweza nikachukua Africa kwa ujumla. Rapper akajitokeza mmoja tu akasema, "Okay, mimi I want to dare kuanzisha concert nachukua wasanii and all that." Country ni msanii mkubwa wa muda mrefu, unajua game vizuri kabisa, unajua how to tackle it. Kwa nini mpaka sasa hivi tujaona tamasha kubwa la Country ikafanyika maybe pale uwanja wetu wa mpira pale? Kwa nini mpaka sasa hivi?
Nimeshawatangazia tayari, nimewapa exclusive kama atakuwepo MT na atakuwepo wasanii wengine, nitaendelea kuwatambulisha kwenye pages zetu.
Yeah, MTE.
Yeah.
Na kwa hiyo ni tamasha la kwanza ambalo nadhani litakuwa kubwa la kuwaleta wasanii wengine, nikiwa kama msanii, sio kama promoter, sio kama nani, it's my
Kutokea nje ya?
Yeah.
show but I'm inviting a lot of artists wa South Africa, sababu pia niko connected na wasanii wengi sana.
Yeah, man. Acha tuko na hiyo story pia jana, eh?
Nigeria niko na connection na wasanii wengi sana.
Tuko naongea kuhusu hiyo jana. Yeah, man.
Rwanda sasa hivi na connection na wasanii wengi sana. Uganda nimefanya ngoma na wasanii wengi sana, A-list ya wasanii, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo it's easier for me kuwa connect hao wote kwenye event yangu.
So tuseme tu Africa uko nayo.
Of course, na yani kuanzia East Africa to Africa, I got it.
Yeah. Yeah. Noma.
Na tutaifanya hivyo kwa ukubwa.
Mimi okay. Okay, mimi Country nilikuwa nasema hapa, I think ilikuwa ni last week, nikasema miongoni mwa show ambazo hata ukiniambia nilipe kiingilio kikubwa nitaenda kwa sababu ya mtu ambaye ninamuona Country jinsi alivyo ni ya kwako, kwa sababu I really love you, man. Lakini pia hapo hapo kitu gani ambacho kinakwamisha kabisa game la Bongo Flava ama muziki wetu wa Bongo kufika international?
Thank you.
Tumemwona juzi Rema kaenda kufanya concert yake huko India kajaza. Tumeona pia Burna Boy. Kwa nini sisi Tanzania tunashindwa kwenda mbele wote kwa ujumla, anaenda mmoja mmoja?
Ni kwa sababu tumeganda pale pale, like we don't, tunapenda kushindanishwa wenyewe kwa wenyewe, like for whatever happens tunataka kushindanishwa wenyewe kwa wenyewe, na tukienda kwenye kushindana kwenye soko kubwa, unaweza ukaona soko letu bado tunaishia pale pale Afrika kushindana na Nigeria, ambao Nigeria tayari wenzetu washavuka, wako soko la duniani.
Yeah, man.
Unasikia sasa hivi wanakaa na kina Chris Brown, wanakaa na kina Future, bana Boy ana ngoma na Quavo washa shoot, ni easier.
Unajua. Na kuna shoot pia.
Kwa hiyo kiasi sisi tuko nyuma sana.
Yeah.
Sasa kama tuna uwezo na tuna influence kubwa, tuache masuala ya kushindana, tuache masuala ya kukariri kwamba bwana huyo hapa ndo mkubwa.
Bado ya.
Hamna mkubwa kwenye industry.
Yeah. Yeah.
Nigeria iangalie ilivyokuwa na heshima, hakuna msanii mkubwa, kila msanii ni mkubwa. Rema ambaye tunamuongelea ni kijana mdogo sana, ndo msanii mkubwa ambaye tunamuongelea sasa hivi, lakini sio kama kina Two Face ni wadogo, wapo pale.
Yeah. Yeah. Unanielewa?
Every artist is there, Wizkid is there, sijui nani yuko pale, utamtaja Omah Lay, utataja more than 50 artists. Tanzania huwezi kutaja hiyo level ambayo tunaiongelea sasa hivi. It's not easy because tuna ufinyu, tunajigawa wenyewe kwa wenyewe.
Yeah.
Wale jamaa wanaweza kuwa wanajigawa wenyewe, lakini when it comes to kusupport kitu kizuri, they are willing to do it because wanataka lugha yao iongelewe.
Yeah, man.
Walikuwa wanasema kwamba tunataka Afrobeat iongelewe, iende.
Yende.
Wakifanya mapiano, sikiza mapiano zao, wanazifuse kwenye mziki wao kwa Nigeria.
Noma.
Wanaifanya, yes, are you straight amapiano, wanaenda katika level yao.
Are you straight? Yeah. Kuna kitu wanaita high tempo music, wana mix na piano.
Yes, you understand. Kwa hiyo ni watu ambao wanajiangalia sana wao, wanaijua market.
Yeah.
Sisi Bongo tuna ile hype tu ya mitandaoni, kila mtu anataka kuwa star, kila mtu anataka kuonekana amemjibu msanii amefanya, lakini tukiwekeza kwa nguvu na kumpata msanii ambaye unajua huyu jamaa anaweza kaenda.
Yeah. Yeah, man.
Leo ukimwangalia Country Boy, ukimwangalia Lunya, ukimwangalia ni wasanii ambao wana potential kaenda
It's a package yani.
Sure.
international kushindana na kina MT, wakina Nasty C, wakina nani huko, Conboi, Moni, you understand, wakina Kontawa, wakina ndo hao wanatakiwa wawepo.
Yeah, man. Yeah.
Sasa sio tu tuwe mastaa Tanzania kila siku, sababu ukisema sisi wasanii tunafanya kila kitu ambacho kina deserve kwenda, lakini kuna watu ambao wamekalia, ambao wanaiangalia market ya Bongo tu kila siku, ambapo wakishamwangalia pale wa Bongo
Yeah, man.
That's the point.
leo ndo mkubwa, mshindi wa nani wa Bongo, mashindano ya kupigana Bongo ndo aende Ulaya. Hapana, sometimes mashindano hayaendi hivyo.
Wakati kuna watu kibao pia inawezekana wamekosa hata hiyo nafasi ya kushindana.
Yeah. Wamekosa hiyo nafasi ya kushindana tu, lakini ndo wakali.
Yeah. Ila ni noma.
Yes.
Yeah, man.
Yeah. Let's put the door open.
Yo.
Like milango tu iwe wazi.
Hiyo ni free.
Yes. Yes.
Noma sana man. Anaitwa Country Wizzy Gaddafi, ladies and gentlemen.
Yeah.
Tuguse hapa 0683 80 29 66. Tambua unaitwa nani, uko wapi? Unataka kujua nini pia kutoka kwa Mnyamwezi, then yeye atakujibu kwa sababu namna ndio kitu tunakosa. Boss ame release track hapa na MT na hivyo unasema una show yako inakuja, anakuja pia.
Yeah.
Msanii wa Boss ame release track na Korede Bello kutoka Nigeria, MT South Africa. Boss pia anatazamia ku release track mpya ya wasanii wapya, Fresh Boys. Umenielewa? Boss ana mashuti fulani hivi anaonekana ni hela kabisa. Ni kuna collab unaona kabisa hizi hapa ni hela zinatakiwa.
Yeah.
Umesoma?
Yeah.
Country ni show hizi tunazojua sisi au kuna issues nyingine tofauti ambazo zina contribute hiyo capital kwenye mziki wa IM Music ili kuhakikisha vitu vinatokea in a bigger way?
Cha kwanza kabisa, mziki unalipa pia kwenye upande wa digital.
Yeah. Yeah.
Ukiwa unafuatilia kazi zako vizuri, unakuwa na access ya kupata hela yako nzuri kabisa. Na niamini kwamba mziki wa sasa hivi tofauti na zamani.
Yeah. Yeah. Yeah, man.
Watu wanapiga hela bro kwenye digital, lakini pia uzuri ni kwamba mimi, that's why I'm always saying like muonekano ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu.
Yeah. Yeah. Okay.
Yani kimenifanya mimi nikutane na watu ambao nimeanzisha hii level, partners ambao nilikutana nao Zanzibar ni wazungu.
Yeah.
Okay. I remember that story.
Yes, nilikutana na wazungu wakaniambia like you look like an artist.
Yeah.
Nikamwambia yes, mimi ni msanii.
Bila kuelezea yani.
Nikamwambia yeah, mimi ni msanii. Tukaenda kukaa sehemu, tukawa tunapiga piga story, wakataka tuongee, yani wao wanatamani kuja kuinvest pia Tanzania. Tulivyokuwa tunaongea nao wakawa interested, wakaniambia una nini, una kitu gani? Nikamwambia mimi nilikuwa na record label fulani, nimetoka nimeanzisha kampuni yangu iko legit, nimeisajili kila kitu, yani niko sawa kwa ajili ya kuanza.
Yeah.
Like akasema okay, sababu unajua sasa hivi dunia yote inaangalia Afrika, inaangalia Tanzania.
Ah, so
Yeah.
Tuna so yeah.
sorry kabla hujaendelea. Maanake before hujatoka ulipokuwa ulikuwa tayari umesha sign sajili kampuni yako.
Yeah.
Okay.
Yeah, hata nilivyokuwa hapo niliwaambia like I want to have my own record label. So yeah, na nikamwambia kama if you're interested we can just join the force.
Wakati ukiwa kule. Ah. Ah.
Yes sir.
Okay.
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo wale jamaa nilivyoongea nao wakawa interested, wakaniambia like tunataka to invest Afrika pia kwenye market na kila kitu, so kama una kampuni tuambie unatumia gharama ngapi, umefanya kitu gani na utakuwa na wasanii wangapi.
Tuendelee pale.
Nikawaambia let's take, yes.
Like the budget.
Kwa hiyo nikamwambia tutaongea, tutafanya Zoom meeting siku fulani, baada ya mwezi fulani tutaongea.
Yeah.
Wakasafiri, walivyokuwa nje tukafanya Zoom meeting na kampuni yao ambao wako kule watu wote. Nikawasikisha na baadhi ya nyimbo za wasanii wangu, wakawa interested pia pamoja na kazi zangu.
Yeah.
So kuanzia hapo jamaa wakatia mpunga ambao wanaamini kabisa kwamba huyu jamaa alitumia kwa nguvu zake.
Ah. Okay.
Yeah, na mimi pia naendelea kufanya kazi zangu. So niko partner na kampuni ya wazungu.
Ah, nchi gani?
Yeah. Ni wa friends.
Ah.
Yeah.
So it was a coincidence.
Man. Noma.
Yeah.
Yani they didn't know you.
Yeah.
Out of a blue.
Yeah, exactly.
Mwonekano.
Muonekano tu.
Umeelewa?
Serious.
Yeah, muonekano tu.
Mwonekano.
Waliniona tu nimechill.
Yeah.
Yeah, akasema like no man, wameangalia. Unajua wazungu, nakupa siri ya wazungu.
Tony, you need to change your
Yeah.
Wazungu wanakwambia wao wanaamini, wanajua kila kitu original na wanajua vitu fake.
Yeah.
Walisema tumeona, yani tumekuwa interested na kiatu chako. Iko kiatu ni original. Na sidhani kama Mwafrika mwingine anaweza kanunua. Nikamwambia like basi iko tu kawaida. Yaani unahisi kama vile sisi Waafrika hatuwezi kununua, lakini sisi ni wajanja.
Si ndio?
Sio kama ni mchongo, ila wao wanavyoishi kutokana na price yao kwa wanavyozoa, na kumbe huku sometime unajua wengine kwa fake, lakini wengine wanapata kwa bei nzuri, wengine tunaagiziwa.
Eh. Ona nakaa mwezi yani anawekeza.
Sio wengine tunaomba kwa wajomba huko Maulaya, bwana nitumie hilo, nimeliona jipya hilo.
Si ndio? Eh.
Dondosha, umeelewa bwana?
Yeah, man.
Kwa hiyo yeah, walikuwa interested kwa ajili ya muonekano wangu. Walivyoona wakasema, ah, huyu jamaa bwana, huyu msanii kabisa.
Yeah.
So wakani approach wao.
Tukapiga story, wakaniomba tukutane, tukafanya meeting the later. Na mambo yote yamenyoka mpaka dakika hii. We are so legit and we are so happy, we are blessed. Yeah.
Oya man, muonekano ni kitu ambacho inabidi ukizingatie sana, au sio?
Yeah.
Kama unafanya music then appear musically. Kama una deal na vitu official white collar jobs then appear accordingly, au
Exactly. Yes.
Yeah.
sio?
Yes, sir. Yes, sir.
You never know vitu gani vitakuja. We coming back hapa na Mnyamwezi Country Wizzy Gaddafi Bista one more time.
Kwa kweli.
Bruce Africa. Country, ukimsikia msanii wako unajisikiaje? Kama hivi goma lake unalisikia hivi na nini?
Yeah, I'm very happy. I'm very happy. Unajua excitement inakujaga ile miezi ya mwanzo mwanzo ile, so unajua, lakini so far tunashukuru. Yani mimi nachoweza kukifeel every day, like I'm feeling proud for myself and for everybody ambaye yuko around Bruce, kuamini like we can work together, Fresh Boys and everybody, like it's a blessing because mimi nimekuwa ni napenda watu and me I love to see people succeed, like
Yeah, man.
Yeah.
wafanikiwe, you understand? Kwa hiyo I'm always happy kwa sababu naamini yeye anafurahia pale alipo, you understand?
Yeah, man.
Tunakuwa tumepunguziana mizigo, kila mtu anapita hivi, si unaelewa bwana?
Yeah. Si ndio?
Yeah.
I like that.
Yeah.
Mizigo. So kwenye lebo yako Fresh Boys, right?
No sana.
Yeah.
Pale wote ni wanaume. There's no
Yeah.
Ni Fresh Boys.
Yeah, that's why the Fresh Boys.
okay, so it's hamna mwanamke, yani hamtokuja kumchukua mwanamke or
Mwanamke yupo lakini bado muda wake.
it's Fresh Boys, right?
No, Fresh Boys ni wengine, mwanamke atakuwa ni like independent artist ambaye yuko peke yake, like as a single artist.
Sio Fresh Boys.
Sio Fresh Boys. Fresh Boys is a group. Ni group ya rappers ambao ni four boys.
Okay, so I thought ilikuwa ni label.
Yeah.
Na
My label is I Am
Ndio inaitwa.
I Am Music.
Music.
Okay.
Yeah, I Am Music.
Na nakumbuka Fresh Boys ilikuwa ni kwenye challenge yako ile ya Take One.
Ndo. Yeah, take one.
Ndio ulipata pale.
Yes, sir. Yes, sir.
Ah, Fresh Boys wabaya.
Yeah, kwa hiyo hao wanatoka Ijumaa.
Yeah. By the way, watapita hapa Fresh Boys Ijumaa na chat track yao, so next Tuesday watadondoka hapa pia.
Yeah. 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 Yeah, kwa hiyo wanakuja wanatambulishwa rasmi na tutakuwa na kipati chetu, tutawakaribisheni Alhamis.
Yeah. Yeah. Blessings. Yeah.
Yeah, okay.
Yeah, kwa ajili ya kusikiliza madude yao kidogo.
Yeah. Ah, tukitoka hapa kwenye show lazima tuje pale.
Party fun privately. Yes, yes, lazima mje Mikocheni hapo.
Yeah.
Ijumaa asubuhi ngoma itakuwa inapatikana kila sehemu. From there tunawawish safari njema because ndio vijana ambao pia mimi nawaamini na ndio wao ambao wamenifanya mimi niamini kwamba yes, now we can do this.
Si ndio? Yeah. Kuna ile notion Bongo kwamba kwa sababu Country ni boss wa Fresh Boys, ni boss wa Bruce, then inabidi labda platform mitandao ya kijamii ya Country like every time every now and then iwe inaongea tu wasanii wake kwa sababu yote Country ameenda pale.
Wasanii wake, yes.
Hizo notions zipo, watu wakiona like wa push sana kwenye mitandao yako wanaona kama huyu jamaa mbona kama anawakataa.
Una push kazi zako.
We unaidefine vipi hiyo?
Yeah.
Inabidi iwe vipi?
Mi hawa watu wote nawajuaga. Mimi najua actually mitandaoni mimi nipo kwenye elimu nyingine kabisa. Sipo kwenye elimu ya kuangalia mtu kaposti nini au kajibu nini.
Yeah. Yeah.
Au sasa ndo ambao tunaongelea.
Yeah.
Au watakutukana, au watakukomentia for nimewafanyia survey. Wana comment kwenye kila post, kila msanii, kila mtu unakutana naye. Yani ni wako very active, wame turn on notifications all over like 1 million people.
Yeah. Yeah.
Kwa ni watu ambao wale wale.
Umepiga survey kidogo.
Yes, kwa unachukua ukifanya tu ni kufanya mambo yako, usiwa consider.
Yeah, man. Yeah.
Na mimi naamini wasanii wenzangu, kama naweza kuwa support wasanii wenzangu, kwa nini nisianze kuwa support hata wao kama wasanii wenzangu vile vile?
Yeah. Yeah.
It's not about being a boss, it's about being an artist to support the good music, you understand?
Yeah.
Yeah, man.
Mimi na support kazi za Moni na sio msanii wangu.
Yeah.
Na support kazi za machizi kibao, you understand?
Yeah.
Lakini wakitoka itakuwa ni jukumu langu pia kupush. Siamini kwa mimi nitawatoa, wao wanatoka wenyewe na mziki wao na reflection ya watu ambao watawa engage, you understand?
Yeah.
Sisi hatuna haraka kutaka kuwafanya wawe wakubwa, yani kwamba ndio wanataka waite hapo hapo. No, nataka muingie spiritual.
Yeah, man.
Mimi game yangu ilikuwa na safari ya more than 7 years of a struggle.
Yeah.
Kwa hiyo hata wao pia wakipita 7 years for a struggle, it's not bad as long as me as long as naamini we can do this, because mimi naamini
7 years.
In process, of course.
kwa creativity ambayo tumeipanga kwao, it's worth it hata kuitumia kwa miaka 7.
Yeah.
Yani still ina matter na ina potential kwa sababu we gonna feed a lot of people.
Yeah.
So to us it matters. Yani hatujali. Na ikiwa boom like 1 minute, it's okay because we are still ready for that. You understand?
Yeah, man.
Kwa hiyo tuko ready for anything and we are still moving forward. So ni kuombea tu baraka watoke, mengine ata flow, kuwa post, kusupport ni vitu vya kawaida.
No.
Hii ni mitandao tu.
Yeah, man.
Lakini mimi naamini wao wenyewe kwa promotion ambayo ninaiona, kwa jinsi ambavyo vijana wa kisasa walivyokuwa na akili ya kutumia mitandao, I'm very proud of them.
Yeah. But the Fresh Boys, man, they are there even before releasing.
Yes, cheki page yao pia.
Unajua? Yeah.
Napenda ambavyo wanajipost.
Yeah.
Hata mimi pia wananizidi ujanja rafiki yangu. Na unyamwezi wangu wote nasema man.
Si ndio? Kuna muda kama Country, mimi najua una ngoma na wakina Seishay yuko ma Nigeria.
Yeah.
Una ngoma na wakina Alex Lux, unanisoma. Umeshirikiana na wasanii kutoka Zambia, South Africa.
Yeah.
Next post wapi sasa? Africa hii au nje ya Africa, na inakuwa ni upande gani? After Alright, yeah.
After Alright.
Kwa sababu umesema you aiming international now.
Yeah, after Alright kidogo nakuja mimi nikiwa nawakilisha nchi nyingi sana duniani, nikiwa nawakilisha Marekani, nikiwa nawakilisha Canada, nikiwa nawakilisha Tanzania, nikiwa nawakilisha dunia nzima. Yani nakuja as a full package of international artist, nakuja ku take over, nakuja ku break the internet.
Okay.
Yes, I'm coming to break the internet. Na sihitaji kesi na mtu yoyote, nimpe kesi yangu, nakuja mwenyewe kama mwenyewe. But this is a massive one.
Yeah, man.
Na actually ambacho kinakuja is my favorite song, is my favorite track. Ndio maana nimeitaka nifanye mwenyewe. Lakini from there the next trip itakuwa ni Ghana, next collab. Alafu, yeah, from there tena tunakutana South Africa, alafu tunakutana tena Canada.
Yeah.
Yeah.
Which international artist do you wish to work with? Wa sasa hivi wakina Babies, Lil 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 Nyingi, which one?
Tory Lanez. Mimi ndo namkubali Na tayari tupo kwenye maongezi, tuna communicate.
Tory.
Okay.
Yeah.
Oh, itakuwa ni mashup.
Yeah, me I like Tory Lanez sababu ni mtu ambaye yuko flexible, akiamua kuimba anaua, akiamua kuchana anaua.
Mafaki rapper na rap noma kabisa.
Yani, me that's what I like. Sitaki kufanya tu na mtu sababu eti anajulikana hapa. Lil Baby anaweza kuwa mkali lakini sio mkali. Lil Baby anaweza tu akawa na drip sana kuliko kuimba.
Unajua.
In a sense way.
Yeah.
Yeah, kwa Tory Lanez is a good artist for me.
Na tayari mpo in contact.
Yeah.
Yo Ben, noma sana. Naitwa Country Wizzy Gaddafi, stories zilikuwa lit noma. Inabidi tusikilize Alright. Okay, imetokea sasa ndo Nyamwezi anaisikiliza hapo Alright ukiwa na premiere for the first time.
Yeah.
Ajue nini ambacho inabidi kiwe mbele yake wakati anaisikiliza hii ngoma?
Cha kwanza, ondoa stress.
Okay.
Everything's gonna be alright.
Yeah.
Na muda mwingine ukiwa unaonekana unafanya sana kazi, usichoke.
Yeah.
Muda wa kufanya kazi, na ukiamua kutoka, toka weekend tu. Usitumie muda wako wa kazini kuutumia kwenye starehe.
Yeah.
Toka starehe zako ni weekend tu. Kwa hiyo ni muda wa kazi na kuenjoy.
Awesome.
Yes, sir.
Muda wa kazi na kuenjoy.
We should pin that.
Thank you so much, my man, for coming, man.
Yes, sir. Believe that. I appreciate y'all.
Awesome. Blessings, man.
This is The Cruise.